Tunaona kabisa kwamba wanachama wameamka sasa hivi, wanachama wa chama cha mawakili wameamka sasa hivi, wana mwamko mkubwa sana, wamehamasika sana, na utaona hata idadi ya watu ambao wamehudhuria hapa Dodoma ni wengi zaidi ukilinganisha na miaka mingine. Na utaona pia wanachama wanataka kumchagua mtu ambaye atakwenda kulinda hadhi ya wanachama, kulinda hadhi ya chama, mwenye kutetea maslahi ya wanachama, kutetea jamii na kutetea rule of law, yani utawala wa sheria. Ukiangalia upepo wa mawakili utaona sura zao zina maneno Mwabukusi kwenye nyuso zao.
Lakini nikiwa kama mwanachama ninaona na ninaamini wanachama wa TLS wanaenda kumchagua rais wa chama ambaye ataenda kusimamia maslahi yao, ambaye ataweza kuishauri serikali, lakini pia kutimiza wajibu wa chama cha mawakili kama ambavyo imeelezwa katika sheria ya chama chetu.
Imefika wakati sasa tunataka TLS ambayo iko relevant kwa maana ya kutimiza majukumu yake ya kisheria, ikiwa ni mlinzi, guardian wa sheria katika nchi hii, kwa maana ya jamii nzima kuilinda kisheria. Na wagombea wamejinadi, wagombea wanaendelea kuleta ushawishi, lakini mimi binafsi ninaona Mwabukusi anafaa kwa sababu ya historia yake ambayo inaonekana wazi. Amekuwepo muda wote, anatetea jamii nzima, anatetea wanachama, anatetea maslahi ya nchi. Watu wengine hatujaona wakifanya shughuli kama hizo kwa nyakati za kipindi kilichopita, wameibuka kuja kutaka uongozi kwa sasa.